Unapoizungumzia TK Movement inasema ni mtandao ambao unaenda kubadilisha vijana fikra. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi, sehemu katika kazi ambazo tutakazozifanya katika mkoa wetu wa Mwanza kwenda kuwabadilisha fikra vijana, waache masuala ya ukatili, hasa masuala ya kijinsia, kwa wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Sisi itakuwa ni sehemu ya kutoka kwenda kuwapa elimu. Na sisi kama TK ni sehemu ambayo tunashuka chini kabisa kwenye mitaa kwenda kukutana na jamii, na sisi ni kama wazazi. Kwa hiyo vitendo ambavyo vinaendelea kufanyika
Mtandao wa vijana na wanawake wenye lengo la kuendesha vuguvugu la kujitolea ili kuleta mapinduzi ya kifikra kwa jamii na kuhimiza ushirikiano kwenye fursa almaarufu TK Movement mkoani Mwanza, leo hii wametoa mafunzo kwa wajumbe wake juu ya ufahamu wa majukumu na wajibu wao katika utekelezaji wa malengo ya TK kwa jamii. Mafunzo hayo yamefanyika jijini Mwanza na kuhudhuriwa na waratibu wa ngazi mbalimbali pamoja na wajumbe kutoka kata na wilaya za mkoa wa Mwanza, wakijipanga zaidi kuendesha vuguvugu la kutangaza harakati za serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, hususan mafanikio na utekelezaji wa miradi ya kimkakati na mingine ya kisekta.
Movement mkoa wa Mwanza, leo tumekutana katika jiji hapa katika kikao chetu cha mkoa wa Mwanza na viongozi mbalimbali kutoka wilaya zetu zote saba, tukiwa na waratibu na wajumbe wa idara zote. Kiukweli tumefarijika sana, viongozi wote na wajumbe wote wameitikia kwa pamoja ili kuweza kuja kukutana katika kikao chetu cha leo cha kujengeana uwezo kwa ajili ya kufahamu data ambazo Mama Samia yetu Suluhu Hassan amezifanya ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hususan katika mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwapongezeni kwa mwitikio wenu, lakini pia tuseme sisi kama TK Movement ambao ni vijana ambao tumevuguvugu la kujitolea kuyasema yale mazuri ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya ndani ya nchi yetu na hasa hususan katika mkoa wa Mwanza. Tunafahamu kuna miradi mingi mikubwa ya kimkakati ambayo inaendelea katika mkoa wetu wa Mwanza. Sisi kama vijana hasa tumekuja kuivishana, kuambizana yale ambayo yamefanyika ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, ili kila mmoja wetu anapotoka hapa akajue kuyasema kwa data na kwa figa ambazo Mama Samia Suluhu Hassan fedha nyingi ambazo amezileta ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Kwa kweli ni fedha nyingi, na tunaendelea kumshukuru mama yetu kwa sababu ameuona mkoa wa Mwanza ni sehemu ya kipekee kabisa na maendeleo yanaonekana. Hata wale wengine wanaosema uko Tomaso basi wanayaona.
Nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Ayoyo Melina, ayoyo Melina, Melina wangu, nakupenda sana, ni mzuri sana. Melina wangu, ni mzuri sana, nakupenda sana. Amazulu, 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 tutafika, tutafika, tutafika.
Kama wawakilishi,
Mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala ameshiriki kikao hicho akisisitiza mtandao wa TK Movement kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuwalinda watoto dhidi ya ukatili wa kijinsia.
mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, kwa mwezi zaidi ya 70% ya taarifa tunazozipokea kutoka kwenye kata zetu zinahusisha unyanyasaji, ukatili wa watoto wadogo, matendo kama ya ulawiti, ubakaji, ni vitu ambavyo sasa hivi vimechukua nafasi kubwa sana. Sijui kama naeleweka hiki ninachokizungumza hapa. Na kwetu sisi tumeigeuza hii kuwa ni ajenda ambayo lazima tuizungumze kila tunapopata nafasi. Jukumu la kulinda watoto wetu na kizazi chetu linabaki kuwa mikononi mwetu. Kila mwenye nafasi ya kukemea ni lazima atimize wajibu huo. Tunaiona TK Movement inaweza pia kuwa ni sehemu ya msaada. Tunalo kundi la SMAUJATA linatupa ushirikiano, wamekuwa wanatupa nafasi, taarifa, lakini pia wamekuwa machampion wa kuaddress hizi issues kila wanapopata nafasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na timu yako ya mkoa, mimi naamini matendo haya hayatokei hapa mjini tu. Kila sehemu ndani ya ardhi yetu kuna vitu vya namna hii. Kwa hiyo niwaombe tuwaongezee kazi ya ziada kila mnapopata taarifa, mnapoona kuna viashiria vya kujitokeza kwa hivi vitu, basi msikae kimya na msione kwamba hilo sio jukumu lenu. Ni jukumu lenu kwa sababu mtakuwa mnalinda vizazi vyetu. Watoto hawako salama. Kuna wakati mnaweza mkaweka ratiba za kutembelea kwenye taasisi zetu za shule, Lakini kuna wakati mnaweza mkatembelea vituo vya watoto ambako wanalelewa. Kuna wakati mnaweza mkapata muda wa kuona hata watoto walioko mitaani ambao hawana walezi wala wazazi, na hawa wote wanahitaji ulinzi, wanahitaji kutunzwa, wanahitaji kupewa elimu, na wanahitaji pia sisi hapa wote tulioko ndani ni wazazi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo jukumu hili tusiliache kwa baba na mama nyumbani pekee. Na bad enough sasa hivi hata haya matendo wakati mwingine yanafanywa na wazazi wenyewe. Sasa hivi it's very obvious na ni kitu cha kawaida kukuta baba amemfanyia ukatili mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Kesi za namna hiyo tunazo na tunazipokea kila siku iendayo kwa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu tatizo ni kubwa, tumeona lazima tutoke nje, lazima tuseme na tukabidhiane haya majukumu ili tuweze wote kuwa sehemu ya kulinda kizazi chetu, jamii yetu na kumsaidia kiongozi wetu wa nchi.
Baadhi ya washiriki nao walinena umuhimu wa kikao hicho katika kuwajenga kifikra na kuitumikia vyema TK Movement.
Niendelee, nianze tena. Kwa majina naitwa Hashim Omar Ramadhani, ni mjumbe mratibu TK Movement mkoa wa Mwanza. Sisi kama TK Movement shughuli zetu kubwa ni kuhakikisha tunaisemea serikali, lakini tunamsemea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na masuala mazima ya vijana katika kuhakikisha wanapata kilicho bora, lakini pia kujua ni masuala gani ambayo vijana tunahitajika kuyafanya na kuhamasisha dhidi ya kuepukana na masuala ambayo yanaingilia mambo ya kikatili kwa ujumla, lakini pia katika jambo zima la masuala ya mikopo kwa vijana, lakini pia uwezeshaji kwa vijana. Naposema uwezeshaji, maanake kuna vijana wengi unakuta hawajui fursa zao, lakini fursa zipo, ni kwamba ni jinsi gani ya kuzifikia zile fursa. Sasa sisi kama vijana tunajikita katika nyanja nzima ya kuhakikisha tunafuatilia, tunawapa jumbe, tunafuata sehemu zote waliko, kuwapa mienendo na majukumu ambayo wanatakiwa kuyapitia katika kufikia ile ahadi ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa.
Kwa majina naitwa Yusufu Yahaya, ni mjumbe katika semina hii inaendelea hivi sasa hivi. Nafurahi sana kuingia kwa TK Movement kwa sababu ni vuguvugu la vijana linalochochea maendeleo hasa katika itikadi zote, kijamii, kisiasa, katika sehemu zote za kimaendeleo. Lakini kikubwa sana tumefurahia sana kupata mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya. Kaongelea vitu vikubwa vinne. Cha kwanza kaongelea swala la ukatili ambao unaendelea, lakini kingine kaongelea swala la maendeleo, kaongelea nafasi ya vijana katika kuchochea maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na vitu vingine. Labda tu niseme kitu kimoja ni kwamba kwenye swala hili linaloendelea sasa hivi, vijana ndio kundi kubwa na vijana ndio wana fursa, hasa kuangalia ni fursa zipi wanaweza kuzitumia, kwa sababu wana nguvu na wanaaminika na bado ni tegemeo la nchi. Kwa hiyo tunafikiria kwa kupitia semina hii watu watafunguka, watafata zile taratibu za kiuongozi, watafata mila na desturi, watakuja kuangalia ni changamoto zipi zinazowakumba vijana na ni changamoto zipi ambazo serikali inatakiwa zifanyie kazi.
Joyce Charles Simbila, lakini nipo katika idara ya sheria. Na katika hivi vitendo vya kikatili vinagusa sana pia kazi zetu. Kumekuwa na vitendo vingi vya kiukatili vinaendelea, na moja tumeisikia juzi, yule mtoto kule Bukoba amefanyiwa jambo la ukatili. Ni kitu ambacho sio kizuri na kinachafua taswira ya jamii. Na sisi kama TK Movement tuko hapa kwa ajili ya kuyasemea mazuri na kuibua zile changamoto na kuzifikisha juu ili zitatuliwe. Kwa hii habari ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, TK Movement tumejipanga vizuri kwenda mikoani. Kwanza tupo ngazi, kuanzia ngazi ya mkoa, kata, tunaanza taifa, mkoa, kata mpaka ndani kabisa vijijini. Tumejipanga kwa ajili ya kwenda kutoa elimu kwa watu tofauti tofauti ili kupinga kabisa na ikiwezekana kutokomeza hivi vitendo vyote vya kiukatili vinavyoendelea. Hiyo ndio dhima kubwa ya TK Movement, zikiwemo na nyingine nyingi, kuwasaidia watu, kuwaelimisha kifikra.
Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.